Ikiwa imepita ni siku moja tu mara baada ya siku ya jana uongozi wa Young Africans kuweza kutoa kauli mbiu kuelekea mechi ya tarehe 2 ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya mafarao wa soka la Afrika ni Al Ahly, ambapo mechi hii inapigika tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 saa 1 usiku ndani ya Benjamin William Mkapa. Na siku ya jana waliweza kufanya press conference na waandishi wa habari kitofauti zaidi, kwa mara ya kwanza wakiweza kufanyia press conference na waandishi wa habari nje ya Dar es Salaam, lakini press hiyo conference ilifanyika kule visiwani Zanzibar. Na walichokifuata kule ama kilichozungumzika siku ya jana ni hamasa kuelekea hasa zaidi kuelekea mechi ya tarehe 2, ni hatua nyingine tena ama mechi wa Young Africans anakwenda kutupa karata yake nyingine kwa mara ya pili mara baada ya kuweza kutupa karata yake kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Algeria na kuweza kupoteza kwa kufungwa magoli 3-0. Sasa siku ya jana anakwenda na kauli mbiu ya BaccaDay kwamba ni mwendo wa msuli, huku wananchi wote wanatakiwa kuvaa hivyo jezi yako pamoja na msuli, alafu mnaingia uwanjani. Sasa jana watu wengi waliweza kufanya challenge, lakini Haji Sunday Manara yeye ndo mtu wa kwanza kuweza kuelekeza watu jinsi ya kuvaa msuli, kwa maana ukiendana na ile siku ama ukiendana na kauli mbiu ya kusema kwamba ni BaccaDay. Yes, siku ya jana Haji Sunday Manara aliweza kuona ama kuonyesha jinsi ya kuvaa msuli. Lakini baada ya hapo na pia nataka utazame video ya Haji Sunday Manara naye akielekeza jinsi ya kuweza kuelekeza jinsi ya kuvaa msuli. Tuandikie maoni yako chini ya video, yupi ambaye yupo sahihi ambapo ameelekeza dhahiri shahiri kwamba hii ndio njia rahisi ama ndio njia sahihi ya kuweza kuvaa msuli. Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa mwana michezo wako walio watu Super Defender Reporter wa Mashishu TV Official Mutru Msanoaji. Kule Instagram nenda na patikana kwenye moja la Official Mutru Msanoaji, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. Hii ni challenge, tuambie yupi ni yupo sahihi kati ya Haji Sunday Manara pamoja na DC Mwijaku.
Haji umewaongopea wapi watu namna ya kuvaa msuli? Wewe naonyesha namna ya kuvaa msuli kwanza. Namna ya kuvaa msuli Haji, na kuelekeza namna ya kuvaa msuli. Tumbo lazima ulibane ukawa unaufunga. Unapeleka hivi, alafu unarudisha hapa. Sawa? Alafu unaupiga fito la kwanza, fito la pili. Hapa sasa msuli hauwezi kuanguka. Alafu unashusha fulana yako. Ndani ya msuli lazima uvae boxer. Haji, ndani ya msuli lazima uvae boxer kwa sababu ukienda uwanjani lolote linaweza likatokea. Umeona? BaccaDay. Sawa? Haji, umeona namna ya kuvaa msuli. Kwa hapa hata ukiruka ruka hivi msuli hauanguki. Kisha unavaa kofia yako. Achana mambo yale ya tano, sijui tano moja. Haji, usiwaongopee watu. Mambo ya tano, tano moja hakuna. Ukishauvaa msuli unakuja hivi unavaa kofia yako. Kwa hapa mnamuita Mwarabu, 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 Mwarabu. Wakati mimi nimekaa naangalia kwa Arabu. Umeona? BaccaDay msuli wako. Umeona? Umeona hapa hauanguki. Hauanguki msuli. BaccaDay. Kif halik? Kif halik? Kif halik? Kif halik? Kif halik? Sasa hivi tunafanya hivi. Kif halik? Kif halik? Kif halik? Kif halik? Kif halik? Mambo ya BaccaDay. Haji, hivi ndio namna msuli unaovaliwa. Umeona? BaccaDay. See you there.
Zangu tunakwenda kwenye utamaduni wa kipwani kwa ajili ya tarehe 2. Kwanza lazima upige jezi, lakini la pili msuli unafungwa hivi. Umeona hivi unavyofanya hivi, alafu unauleta hapa. Msituvalie misuli baadaye mkawa imeanguka hapa. Ukishauleta unaupeleka hapa, unaupeleka tena ya pili hapa, umekaza, haufunguki hata kwa bahati mbaya. Hapa naweza nikacheza hata kibisa hapa, umeona hivi
This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
hapa, so king, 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 king. Msuli hapo. Lakini sharti la pili, ndani usivae kitu, tatia aibu. Msuli ndani uvae kaptura, uwe kama ulivyozaliwa, ndiyo sharti la msuli. Msuli tena utakiwi ndani umechukua pensi lako la jinzi. Tumekubaliana tuende na msuli day, lakini ndani sharti usiwe na kitu. Ndio si nataka utamaduni wa pwani, Sheikh. Utamaduni wa pwani ndio utamaduni wetu. Huwezi kuvaa seruni tena ndani umechukua kijinzi chako umekifumbata. Na siku hiyo kofia, kwa watu watakaojaliwa kuvaa kofia, Haivaliwi kama kawaida hivi. Kofia ya Yanga haivaliwi. Aidha, kuna uvaaji wa aina mbili. Kuna mmoja akasema tuwaonyeshe bwana, mbona sisi watu wa pwani. Hii inaitwa tano moja. Kivaa hivi inaitwa tano moja, yani uvaaji huu. Alafu kuna huu inaitwa aliwi mtu. Anavaa kikuva, unakuwa kuva, alafu unaichukua kofia unaibandika tu na pap. Yaani wewe usitumie nguvu kubwa, bandika tu pap. Inaitwa aliwi mtu. Alafu ndio una kwa umeona msuli kwa umevaa umefunga vizuri. Hapa simuona. Sasa sio msuli unaenda kuufunga baadaye, kwa sababu na nimwambia kina Kamwe na kina Priva na watu wote, unakaguliwa ticket kama una msuli, tuhakikishe ndani una kitu. Kama unacho kitu uingii, kwa sababu unavaje msuli afu ndani una kitu? Na waonya ndugu zangu, unaupiga si unaona kitu hiki unakifunga mara mbili, unatembea. Makuli wa zamani, madobi wa zamani, watu walikuwa wanauza kahawa mjini, wauza kahawa wanatembea madeli, wote walikuwa wanafunga, wanavaa seruni. Kwa hiyo ni vazi letu la pwani, tumeruhusu ivaliwe na nchi nzima, lakini sharti kuu ndani usiwe na kitu, uwe aura. Waarabu wanasema aura tupu kama ulivyozaliwa. Haya, asanteni, nadhani nishawaelekeza namna ya kuvaa seruni. Kwaherini.